Hi guys, mi naitwa Francis Ogada Omondi, but bado unaweza niita DJ Ogada. First and foremost, wacha nianze kushukuru God sana. God amenitoa far mpaka hapa tu ni yeye. Because before tuanze kitu lazima tuambie God asanti. Ametupea siku, amekuamsha asubuhi, hujapatwa na corona, hujapatwa na ugonjwa, yani uko tu alive. Unafaa kwanza unashukuru God. Aya, sasa sijui naanzia wapi, but wacha nione, wacha tuanze mahali. So mi wenye nimewambia mimi naitwa DJ Ogada ama Ogada kama nickname. Mi nimegrowia mtaa inaitwa Barishosho, Kiambio na Salem. Nimegrow with a single mother. Nimeenda chuo Kimathi. But acha ni share story yangu tu. Acha ni share my story. So mi nilikuwa naishi na mom Kiambio, ama unaweza ita Barishosho. Kiambio tulikuwa tunaishi na mom, mom ndo alikuwa na kifungu peke yake. Tulikuwa tunaishi home, tulikuwa watu watatu. Mimi ndo last born, kuna first born, second born, alafu mimi ndo last born, vijana watatu. So mama yangu alikuwa anaishi, yeye ndo alikuwa na kifungu peke yake. So tulikuwa tunatoka naye asubuhi tunaenda shule. Ukitoka shule unazurura, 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 ukirudi jioni akupate saa 1 kwa mlango. Imekuwa challenge, but mimi nasema nimeshukuru madhangu sana because tumegrow maisha poa pia. Although maisha ya ghetto si poa because unaweza haribika. Ghetto kuna kila kitu. Mimi naweza sema nilikuja nikamaliza chuo, ikakuwa sasa niko peke yangu. Kwa hustle inabidi nione unajitafutia. Mimi nimesukuma mkoko nikipeleka tents kila mahali, kila mahali. God akakuwa faithful. Nikakam nikapata wira ROG. Nikakuwa conductor, yani cashier. Na pale nimefika ni God. Nikakuja nikapata mdemu. Nikishapata huyu mdemu, tukakuwa tunapendana, jokes nini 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 nini. Mdemu akakuja akapata ile kitu inaitwa gabol, kama unaijua. Ball yani ni kufanya mdemu anakuwa pregnant na uko unatarajia. Hiyo bado sikuwa niko stable, job bado ilikuwa iko hivi hivi. Nikashindwa ndaanzia wapi, nafanya nini, na mdemu ashakuwa na mtoi, sina keja, bado naishi kwetu nini. But God alicome through. Mimi niliambia tu God yenyewe, God wewe ndio una story yangu. So kama alipata ball, wewe ndio unajua vile utatatua. God atatusaidia. Nikapata keja. Kabla nishike hiyo keja ikakuwa ni hard, juu bado ile life ya uvijana, life ya kuishi ghetto, kuishi na vijana, kuishi na maboys ilikuwa bado imebamba. Sasa nikashindwa hii ni life gani tena naenda kuingia. But God aka come through, akafungua njia, akafungua akili, akanionyesha usitumie drei, usitumie bangi, usitumie jaba, usitumie veve, usitumie pombe. God aka come through, tukapata mtoi. So tukishapata mtoi tukakakaa, tukakakaa, mtoi aka wife ikakuwa ni ngumu, akakuja akakuwa hiyo story ya mtoi imekuwa ni hard sana kwake. Ananiambia zile ya mtoi. Nikamwambia yenyewe kama huwezi lea mtoi basi mimi tutaachana. Mimi sioni venye mimi naweza do kitu ingine. Kama huwezi lea mtoi basi wewe tuacha, tafute mtu mwingine. Ikakuwa ni ngumu, ni ngumu, ikakuwa ni ngumu sana. Hadi ikafika mahali akaniambia sasa wewe fanya aje? Mama kulea mtoi wewe enda uone watu wa kwetu.
Sasa hapo ndo sasa ilikuwa ni shida, shida tupu. Ndaanzaje kwenda kwa kina mama kusema ati nilimpea ball? Ikakuwa ni shida. We. But mimi nikaambia God, God wewe unajua kila kitu kifanyika. Wewe unajua leo, wewe unajua kesho. So wewe unajua everything. Sasa nikamwambia ai, ndafanya nini? But God alicome through. Nikapata maboys wakanishikilia. Nikapata wazee wakanishikilia wa church hapo Calvary. Nilikuwa naenda Calvary Temple hapo Kobil. Nikashikiliwa na mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Kabera. Akachukua wife yangu akampeleka kwake ndo aende kwanza waambie madhake ukweli. Juu ilikuwa ni noma. Madhake kwambia ukweli manze ikakuwa hii amejam noma, amejam, amejam. But mimi nasema ni God because alikuja akakubali. Nikapata maboys hapo wakanishika mkono. Wazee wakanishika mkono wakaniambia tuende kwa kina wife. Tukaenda kwa kina wife tukaitisha bibi. Na manze God akakam through nikapewa wife. Wife akakubali tukaenda kwa keja. First of all tulianza kwa keja ya miti tatu. Hiyo keja ina kitu, iko na kitanda, mattress na stove na sufuria mbili na vikombe mbili na sahani mbili. Hapo ndo life sasa ikaanza. Kwa sasa unaingia wira ile umepata unaletea mama anapika anakula. Tunasema siku imeisha. Tukiendelea tu tukishukuru God. Tukaendelea tukaendelea mtoto akafika imefika 9 months. Palikuwa tunaishi ilikuwa noma juu cause tulikuwa tunaishi kwa masingle. Na hizo keja mwenyewe alikuwa ametengeneza design nyingine ilikuwa noma. Ilikuwa nikilala asubuhi nikiamka hivi ama usiku nikistuka naamka hivi napata mama anapanguza keja. Na mzarada ni gani kwani mbona unapanguza keja? Kumbe ilikuwa mvua ikinyesha si nini sewage kiblock inakuja mpaka kwa keja. Unapata tena mama na bola kuna mtoi anapiga duster. Ilikuwa challenging. Nikamwambia mama wewe usijali. God ata come through. Si ametuleta mpaka hapa. Atatutoa hapa tupeleke mahali pengine. So place tulikuwa tunaishi hapo next kulikuwa na mabedsitter zinatengenezwa. Hizi bedsitter nikamwambia mama hizi bedsitter tutaingia. Acha tutafute pesa. Tukatafuta pesa, tukatafuta pesa, tukatafuta pesa. Ikafika siku yenye mama anafaa kuboni. Tukaingia Sunday church. Sunday mama akaanza kuambia mabesti zake, mimi naona tu nikienda garage. So ilikuwa like ati naenda garage. Alikuwa tu ana joke tu yani. Nikamwambia acha jokes. Kwa tu si we. Kumbe usiku yake ilikuwa naenda manzi. Tukafika mtaa, tukabai sapa, tukaekelea. Hiyo siku mama alikuwa amesema tukule mchele, tukule rice na tumaragwe, tumbosho hapo. So mama akapika, amewekelea rice kwa stove. Tunapika pika tukibonga. Kidogo hivi mama akaanza kuniambia, hey, ni kama mimi naenda hosi saa hii. Nikamwambia sikuwe serious. Akaniambia mimi sisikii poa. Kidogo kidogo hivi. Akakuangalia akaniambia, nika ile process imefika. Nafaa kwenda hosi. Sasa hizo rice iko kwa stove inaiva. Pains zikaanza kukaa manzi. Ikabidi mimi nani, wacha nitafute dinga. Sasa hiyo ni usiku. Ilikuwa saa 5:30. Tukianza kutafuta gari, kutafuta gari, tunangoja gari, gari haifiki. Ikabidi sasa itabidi, wacha nitoe mama tuende hosi. Tukitoka kwa gate hivi manze mama ananiambia mtoi ndio hapa chini. Nashindwa mtoi ako wapi, chini wapi? Hebu kuwa serious. Nikamwambia ngoja tu kwanza. Sasa hiyo ni usiku saa 6. Tunataka kwenda hosi. Sasa kila mtu ako keja, wengine wamelala.
Mwenye taksi pia anatuambia tu ako kwa kona, na hatujui ako kwa kona gani. So kutoka mimi nikaona juu mimi siwezi beba mama peke yangu pia, nikaita vijana wengine wanakunga kwa hapo tu area ya mtaa. Anisaidie kubeba mama tuende stage. So ile tumebeba mama tukafika mahali ikakuwa hapa hatuwezi mbeba tena. Tukatafuta mahali tukapata kuna kabench. Nikamweka hapo kidogo, nikatafute gari mimi nikatoka mbio nikaenda. Yule mwenye taksi pia anatuambia nafika, niko kwa kona. Simuoni. Sasa tunaishi Sivu huko Dayspring huko Gaza, kunaitwa Gaza na huko ndani. So kufika Dayspring kutafuta ule jamaa nikampata. Tukakuja mbio mbio tukachukua wife tukamuingiza kwa gari. Wife alikuwa ashapigia madhake akamwambia mimi naenda hosi. Madhake akamwambia wewe nipitie tuende hosi. Tukapitia madhake. Kupitia madhake si tunaenda Pumwani. Tukiwa kwa njia tunaenda Pumwani tukafika Pumwani. Kufika Pumwani tukaambiwaje huku madaktari wamegoma. Madaktari hawako. Because the next place mnaweza peleka mama ni Kiambu. Nikauliza God, God hizi ni swara gani God? Yeye mama anatuambia mtoto yako karibu kutoka. Watu mmoja hapo akanichanua akaniambia wewe shika hii kadi. Ni ya Edna, ni 5,000. Hiyo kadi ilikuwa imeandikwa 5,000. So sisi hao tukatoka na dinga tukienda Eastleigh. Tukafika Eastleigh tukatafuta hosi inaitwa Edna, ilikuwa private. Kufika tukaambiwa huku ni 10,000. Kama mnaweza tembea, tembea. Mimi hapo wenyewe ukweli sikuwa na kitu. Nilikuwa nishatumia do, tumeenda tumebuy nguo, tumefanya nini, tumefanya shopping. Sasa sikuwa na anything. But ilikuwa lazima mama give birth tu, ishafika. Nikamwambia madaktari, ingizeni mama kwa ward. Hakuna kitu tutafanya. Nikamwambia God, ishafika, ishafika. Wewe pale do itatoka, wewe ndio unajua. Wife akaingia kwa ward. Mimi nikakaa kwa reception nikiona TV, nikifikiria tu pale natoa pesa. Nikakuwa tu niko tu. Kufika saa 10 mtoto akabuniwa vizuri. Asubuhi tukaambiwa mtoto amezaliwa, mtoto ako poa. Nyinyi mnaweza clear bills na mtoke muende mta. So sikuwa na do. Na sikuwa najua ndaanzaje kuambia daktari sina do. But kitu nilidu nilitoka asubuhi nikaenda tu ziara zangu. But God alicome through akanipea hiyo do, nikalipia uzi. Tukapeleka wife yangu home na mtoi. So tukaendelea kuishi, tukaishi, tukaishi, tukakuwa tu tuko poa, God anatubless, anafungua njia zake. Siku moja akatubless tukapata do. Nikakuwa tuamiko ile keja ya 3,000, tukapata bed sita. Tukaingia kwa bed sita. Bed sita tukakaa karibu miaka 2. Tuko tu poa. Kidogo hivi tukakuja tukaambiwaje hii keja inafaa kubomolewa. Inafaa kubomolewa. Mwenye keja akawa ametupea notice ati keja inabomolewa. Sasa ile mimi nimetoka nimeenda kutafuta do, nimeenda wira wira. Dinga nilikuwa nayo ilikuwa imeuzwa. Ilikuwa na Monday, dinga iliuzwa. Tukakaa Tuesday. Kufika Wednesday watu wa keja wakakuja kubomoa ploti. Wanasema ati iko kwa reli. So mimi nikakuwa like nafanya nini? Sasa hiyo ile chuma ya tractor ishakaa imeshainuliwa, ikaekwa juu ikakuwa ni 5 minutes mtoke kwa keja. Hiyo 5 minutes na napigiwa naambiwa tumepatiwa 5 minutes tutoke kwa keja. Na kila kitu iko kwa keja. So mimi kirudi napata kila mtu ako kwa keja. Sijui nani ndo nani, watu wanatoa tu vitu, watu wanatoa tu vitu. So ile plot iko tunaishi kabomolewa side moja. Tulikuwa tunasema iko side moja niko kwa ploti. Na hiyo side ilikuwa mpaka kwa dirisha yangu na wakapiga X kwa dirisha. Sasa kwa lazima tu nitoe vitu. Tukabomolewa keja ikakuwa niko homeless, niko jobless, juu gari ilikuwa imeuzwa.
Nikashindwa God yenyewe, God, ni nini nimefanya God? But nikamwambia God, because wewe umetupatia hii uhai, wewe unajua kile kinafanyika, wewe utatatua. Shida ikikaa wewe utatatua. Nikapata best yangu mmoja akaniambia, hey, tulikuwa tumebomolewa keja pamoja, akaniambia, hey, wewe du aje? Mimi niko na do fulani na pia mimi nilikuwa na do fulani, tushikanishe hiyo do tulipe keja moja tuishiishi kabla upate do upate keja. So hiyo siku tukaenda tukatafuta keja, tukalipia keja, tukaongea na mwenye keja akatubali tuingie kwa keja, tukaweka vitu nini nini, tukapata pale pa kulala. Tukakaa Thursday, kufika Friday mtoi wangu akakuwa mgonjwa. Kwa mtoi aliingiwa na baridi. Wa sasa ile mimi nimeenda kutafuta doko na kuangalia mtoi venye yuko, nikamwona mtoi ana breathe vibaya. Ana breathe mpaka unaiona kwa shingo, unaona venye ana breathe. Nikatafuta taxi, tukapeleka Mama Lucy. Kufika Mama Lucy tukapata tena Mama Lucy madaktari wamegoma. Tukashindwa hizi ni gani? Ile tukienda kutoka, daktari mmoja akamuona akasema, huyu mtoto anafaa kuingia kwa oxygen. Ndio alikuwa wazi. Wakachukua mtoto akampeleka huko juu haraka haraka, akakatiwa file, ikakuwa mtoto anafaa kuingia kwa oxygen. Mtoto wangu ikakuwa amepelekwa kwa ward, ameadmitiwa. Nikamwambia God yenyewe, God pale imefika je, God yenyewe mimi hata sijui naweza do nini. Because nyumba imebomolewa, gari imeuzwa, mtoi pia ameadmitiwa OC. Sasa nado nini God yenyewe kweli? Nikamwambia God, nipatie hekima God, nipatie knowledge, nijue venye natatua hii situation yangu. Ikakuwa ni sawa. Mimi nikafikiria nikasema wacha nichukue kitabu, juu ndadu nini, hakuna kitu mimi ndadu. Pia sijui bili ya OC itakuja do ngapi. Nikachukua kitabu nikaanza kuchangisha do. Nikaanza kuona tu kwa madere na madonda wetu wenye tunafanya nao wera. Kwa hivyo niliwaambia nilikuwa na dua ROG. Ikakuwa akipata so ananiandikia, akipata so mbili ananiandikia. Hata mtu akipata chwani ananiandikia. Wakaniandikia, wakaniandikia hadi ikafika mahali fulani. So after 2 weeks nilikuwa bado tunachangisha, sina wira na sina keja. Na mtoi bado ako Mama Lucy. So after wiki mbili mtoi akapona. Mtoi akishapona ikakuwa mtoi anafaa kutolewa OC. Tena situation nyingine ikakuja. Kwa sababu huko alikuwa na share bed, mtoi maybe watu watatu wana share bed moja. Wife alikuja akafura mguu. Wife akafura mguu ikakuwa pia wife anafaa kuadmitiwa. Nikamwambia God, yenyewe God haifanyiki. Kama nimepita hii ya mtoi kupona, mbona mama ako tena mgonjwa? Ako tena nataka kufunguliwa faili? Hapana. So nikaambia mtoi, nikamwambia mtoi amemaliziwa, mtoi anaweza releasiwa. So mimi nikaenda hapo kwa reception nijue bili ya hosi ilikuwa do ngapi. Nilikuwa na expect bili ikuwe do mingi sana. So ile do nimechangisha nimeweka sijui itafika do ngapi. Unajua imagine niliambiwa bili ni so 7. Na mtoi alikuwa kwa oxygen. So 7 hivi mimi nikadhani huyu daktari amejiingiza. Nikajua huyu daktari kuna mahali amekosea mahali. Nikatoka haraka. Juu nilikuwa nimeambiwa bill ni dhao. Nikatoka haraka na hiyo bill nikaenda kulipa. Kwenda huko kwa kashia kulipa, akaniambia ulikuwa umelipa faili so 3. So bill ni so 7. Nikaona watu wenyewe wamejiingiza. Wewe fanyaje? Acha hata nilipe, acha hata leo niitishe mama taxi. Mimi nani nikaitisha Uber haraka haraka. Ndio asikuje tena wakumbuke ye vile yule jamaa ndo mingi na ameepa na pesa. Nikamwambia wife, kama hiyo bili ya usi, kama mtu yeye amepona, hata wewe mguu zako zitapona. Kwa sababu mguu zake ilikuwa imefura.
Nikamwambia hakuna venye tutabaki hiyo si tena. Kama mtu yeye amepona, hata wewe utapona. Na God atakuheal. Unajua tulitoka hivi OC, tukatoka tukaenda mtaa. Kufika huko ikakuwa sana. Ile dogo la mwingie alikuwa amenigia kitu 23,000. Nilikuwa nimechangisha 23,000. God akakama akani bless. Nikapata tu best yangu mwingine tu fulani. Akaniambia wewe kuna mtu najua akona keja one bedroom. Kwenda kuongea naye akakubali nini nini, tukatransact pesa, ikakuwa nimepata keja. Ikakuwa mtu yeye amepona, wife ako kwa keja na pia mimi tumepata keja, sasa tunaishi kwa keja yetu. Nikashukuru God sana, nikamwambia God yenyewe, God wewe ni God. Hakuna God mwingine kama wewe ni God. Nikashukuru God. Hapo bado sijapata wira. Bado niko tu. God akakam through tena nikapata job. Nikakuwa niko na gari. Unaona? So tukaendelea kustay, tukaendelea kustay. Mtu wangu akakuja akashikwa na eczema. Eczema ni ugonjwa ya skin. Huwezi kabila nguo. Yaani ukikaa kidogo hivi unajikuna, na ukijikuna inatoa vidonda. Ukijikuna inatoa kidonda. Unajikuna ile yani unajikuna vibaya, unajikuna inatoa kidonda. Nikakaa nikapeleka mtoi OC, nikapeleka mtoi Kenyatta, nikapeleka mtoi Casino. Yaani nikakuwa yani niko stranded. Juu mtoi wangu akagi na amani. Akitoa tena anataka kuoga manzi anajikuna mpaka na iko na mavidonda. Watu wajua nilienda kwa madaktari wote, nilienda kwa OC, Kenyatta, Casino. Nikapatiwa sijui nikaambiwa nibuy mpaka sabuni gani. Watu wajua nilikuja kupata dawa na mtu wako mtaa. Besti yangu tu mlevi tu alikuja akaniambia dawa. Akaniambia dawa ni so mbili. Akaniambia wewe brother enda ubuy extra damu. Extra damu itatibu mtoi wako. Na wewe jua all that while hakuna mtu ameniambia gati extra damu ndo dawa ya kupaka mtoi. Mimi nikibuy hivi extra damu manze nilikuwa nampaka mpaka ana bleach. Mpaka sasa tukaacha kumpaka. Ni noma. After hapo God aka come through. Akanipea wera, akapea mama wera. Tukakuwa tunaishi fiti yani manze. Mimi nataka kuambia God hakuna kitu hawezi do. God hakuna kitu hawezi do. Kama alitupatia hii life na akakupatia siku mzima tangu uzaliwe mpaka sasa amekupatia ni uhai, amekuonyesha uko sawa, uko na mkono tano, uko na mkono mbili, mguu mbili, vidole tano, uko na macho mbili, masikio mbili, unapumua. Shukuru God. Na usiwahi babaika na kitu. Yaani kila kitu achia God. Every situation yani uko tu ndani unaambia tu God asante. Ikuwe ni mbaya ni mzuri, ikuwe ni unaumiaje, ambia God asante. Anajua. Anajua. Kwa word yake inasema anajua jana na kesho. Hakuna mtu anajuanga jana yake ni gani na kesho yake itakuwaje. Sisi wote tuna live by faith na by grace. Unaona? Ukijua ati kesho hakuna mtu anajuanga hata kama kesho atarauka. But God anakurausha. Ikifika saa 6 na make sure huyu jamaa bado ako uhai. Unaona? Kuna yule anaweza kuwa hata alilala hakuamka, but wewe amekulalisha poa, amekuamsha poa. Shukuru God. Shukuru God, ambia God asante. Vijana pia tuache madrei. Sasa hivi God amekupatia kila kitu, hakuna kitu hajakupatia. Kuna yule anatamani wewe, yani angekuwa na vitu zenye uko nazo na yeye hana. So mimi nataka kuambia usichoke yani. Yani unajua unaweza kuwa uko mahali yani unaona mpaka life yako ni kama imefika mwisho. Lakini usichoke.
God anajua una kitu. Na hata ule alipata kitu, hakuwa anajua atapata hiyo kitu. Unaona? Hujui kesho yako. Na God pia hawezi kugedhaa ukaweze manage so. Anza na hiyo 100. Atakupatia dhao. Mimi nilikuja nikakuwa DJ. Kuingia kwa matuzaro juu nasikia DJ Ogada. Si kwa uwezo wangu, ni God. Nilianza tu kimchezo, God akaniambia usisimame. Endelea. Endelea. Hata kama sijafika but mimi nasema kenye unafanya, fanya na roho moja. Unajua, usifanye kitu ati unafanya juu ya mtu. Be yourself. Fanya kitu na roho moja na pia God ataita na roho moja. Unaona? Usione ni kama saa zingine uko peke yako. Ati umepatia mdem ball unaona ati ni ngumu. Si noma. Si noma. Huyo mdem mwambie tu venye tulianza tutamaliza. Tulisikia fiti si wote wawili. So hata pia hii journey tuendelee tu si wote wawili. Usiingie mahali ati unaweza ambia mdem ati atoe mtoi wako. Jua akitoa bado atakuwa tu ni mtoi wako. Hata ufanye nini atakuwa tu ni mtoi wako. Sasa life irudi nyuma. Life ni kama masaa. Time inaendanga hivi, ije ienda hivi. Na inaendanga hivi mpaka ile siku ita stop. Na ikistop ni betri imeisha. Na betri itabidi ubuy ingine. Life ni kama wewe. Wewe ni kama saa. Hauwezi toka 25 urudi 24. Unatoka 25 ukaenda 26. Na ile siku utasimama hivi ni ile siku umededi. Na wewe life yako haiwezi rechargiwa kama battery. So ukitaka kulive, live once. Shukuru God, amka asubuhi ambie God asante kwa hiyo nguvu umenipea. Kama umepata wera, piga wera. Usicheze na wera. Kuna mtu hapa nje anatafuta wera. Kuna mtu anatafuta family na hana. Lakini umepata family wewe unasumbua. Unataka kusumbua wife. Unataka kudu vitu hakuna. Yaani unataka tu kusumbua. Unaweza sema pia enyewe God ni faithful yani. Unapata una kitu, unakuja unapata kitu. Ni God manzi. Na ni journey. Life ni journey. Ndio maana unapata kama mtu anapata, anakuana, anapata pesa, anakuwa na hiyo pesa, anakuwa na pesa, alafu anakuja anazikwa. Unaona? Ukipata pia kitu, saidia mwenzako. Usikae peke yako. Hata Biblia inasema, love your neighbor as you love yourselves. Jirani marishi ati ni jirani, jirani mwenyewe unaishi na yeye. Jirani ni mtu wako kando yako. Muonyeshe tu upendo. Kwa sababu love ndio kila kitu. Unaweza kuwa una pesa lakini una love. Unaweza kuwa una mali lakini una upendo. Itakusaidia. Kuwa na upendo. Ukiwa na upendo naye God anakupea kila kitu. Hakuna difference ya mtu ana pesa na sisi. Difference ni ati yeye anaishi, hata ule mtu anaishi kwa mansion na wewe unaishi Kiambia ama unaishi kwa nyumba ya manyasi. Haina difference. Tunapumua hewa moja ile God ametupatia. Unaniget? Tunakula chakula moja, ni venye chakula yake imewekwa tu vitu zingine. Unaona? Na wewe utafika pia hapo. Wale utasema nilitoka mahali, nilikuwa naishi kwa keja ya manyasi, sasa naishi kwa mansion. Shukuru God. Yani give thanks. Kila time give thanks. Ambia tu God, mimi nakushukuru for nothing. Yani amekupenda bure. Amekupea life bure. Kuna mtu sasa anaweza kupea life na kulipishe, akwambie daily mimi nataka dhao. Lakini God hakuitishagi hata bob. Yaani anataka tu uende tu church, yani umpatie tu asanti. Unaona? Hata sadaka kwambiagi ni lazima unipee. But yeye anakuambiaga tu nataka tu yani niambie tu asanti. Nitumikie tu. Unaona? Yaani ishi tu life ya Christ. Ishi tu life poa.
Penda wenzako, learn to share. Unaona? Baraka zako hujuangi zinakujaje. Unaweza patia mtu maybe hata hapo mbao, maybe hapo umeshajibariki. Unaweza pata mtu ako na hana kitu, umpatie hata, si lazima umpatie mtu pesa. Unaweza patia mtu word of encouragement. Unaweza saidia mtu maybe hawezi tembea, unaweza msaidia hapo umecheza kaa wewe. So, mimi naambia anything you do, give thanks. Alafu ukifanya kitu, ifanye na roho moja. Na we live once. Usiishi ati unaishi ati kesho utaacha ingine kesho. Hakuna. Unaishi once. Kama ni watu wako, weke poa. Weke poa. Usisikize mambo za watu vijana. Pia pressure tuachane nayo. Usifanye kitu juu best yako anafanya. Ati best yangu ako na 50 inch, mimi nataka kununua 150 inch. Haita make sense. Ishi life yako. Unataka kuishi life ya mtu tena ujipate unahangaika. Tumia ile kidogo God anakupea. Na hapo mbele atakupea do mingi sana. Hata wewe utaamini. Utakuwa unaonekana ni miujiza. Unaona? Yaani ishi once. Ile God amekupea kidogo, shukuru. Mwambie kidogo ndiyo yangu. Hiyo mingi utanipatia. Life ni journey. Nanga steps, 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 steps. Unafika mpaka unafika mahali unakuwa wewe una pesa hata ushikiki. After hapo nini nakungoja? Tutasema story yako. Tutasema uliacha nini? Ulifanya nini? Ulibless watu na nini? Uliacha umepatia mtu nini? Isikuwe ulienda tu juu watu wanaendaga. Sawa? Be blessed.